Katika vitu ambavyo muda mwingi na ni mara nyingi sana huwa tunazungumza ni kwamba usimkatie mtu tamaa, lakini pia anasema kila mtu ana tobo lake. Siku zote hatma ya binadamu, hatma ya mtu huwa inapangwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kuna kipindi ambacho mtu unaweza ukamdharau sana ukamchukulia poa, lakini mwisho wa siku akaja kuja na mafanikio makubwa sana ambayo yawezekana ukaona aibu hata kuomba msaada wa chochote kutoka kwake. Moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuheshimiana, lakini pia na kutovuka mipaka. Ila ushawahi kufikiria kwamba kuna baadhi ya watu ambao tunahisi wamefanikiwa lakini si kwa kiwango hicho ambacho wanatuaminisha katika mitandao ya kijamii? Basi yawezekana uongo uliopitiliza, kutiana stress na kuumizana akili, inawezekana ikafika mwisho endapo tutaendelea kupata watu ambao wataendelea kutufungua na kutuweka wazi juu ya mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii yetu ya kawaida. Moja kati ya video ambayo ina trend kwa kiwango kikubwa sana katika mitandao ya kijamii ni inayomuonyesha Dotto Magari. Ikumbukwe hivi karibuni Dotto Magari aliondoka nchini Tanzania na kuelekea China, na moja kati ya kampuni ambayo anafanya nayo kazi na kubwa zaidi ni kwenda kuangalia namna ambavyo kampuni hiyo inaagiza mizigo na kuwaletea watu katika nchi husika. Hayo hayanihusu kwa leo, lakini kubwa zaidi ambalo napenda kulizungumzia hapa ni kitu ambacho amekizungumza Dotto Magari huku akimsihi Baba Levo aache kabisa kudanganya watu, aache kabisa kudanganya umma wa Kitanzania kwamba ameshinda ama ana pesa kubwa kupita kawaida. Hii inatokana na baada ya B Levo Bar fundi majumba Baba Levo kutangaza kwamba alishinda milioni 200 katika moja ya kasino nchini hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, na hiyo milioni 200 baada ya siku 2 akatangaza kwamba ameishiwa, imeisha yote, huku marafiki zake akina Oscar Oscar pamoja na Edo Kumwembe wakisema jamaa alirejesha tena kwenye kamari, lakini wengine wakiwa na tafsiri kwamba ameshtuka mara baada ya kutangaza kuwa na pesa kubwa kiasi hicho, alijua TRA muda wowote anaweza kagonga hodi katika mlango wake. Sasa kipi ni kipi? Dotto Magari akafunguka kwamba hakuna uhalisia wa chochote kilichosemwa katika hayo na hakuna jambo lolote la ukweli kati ya hayo yote ambayo yamezungumzwa. Ukweli uko wapi? Huyu hapa msikie Dotto Magari akifunguka na akitueleza wazi namna ambavyo trick aliyoifanya B Levo Bar fundi majumba Baba Levo himself ya kudanganya umma. Wewe unahisi atakuwa na usahihi kiasi gani? Tukutane kwenye ulimwengu wa comment. Huyu hapa Dotto Magari.
Watu wamenuna kama wameungaunga.
Wamenuna kana ule wameungaunga.
Kama wewe tuache masiara, Baba Levo zile hela kashinda kweli.
Bwana uongo bwana, mtu wa mjini bwana, kushinda hela mchezo bwana. Mwenyewe hujawahi kushinda. Na ndevu zako kama yupi. Mchezo. Una hela mchezo, unaona hela korosho. Hili tangazo la kasino.
Kweli.
Sasa nani anataka kamari?
Kweli.
Kamari si kama mirungi na lana. Wahindi wameona wapati hela, ngoja wamweke ule mweo. Apige kelele. Baba Levo ashinde milioni 200 kwa kamari gani? Msingi hana. Kama alipigwa kabari na Harmonize Muongo.
Asema kaeka milioni 27.
40.
Ah, kaeka milioni 45.
47.
Muongo. Kama alipigwa kabari hadi shingo kaenda upande kwa kugombania milioni 5.
No. Alipigana.
Yule winga kwenye kamari. Mimi nilipokuwa influencer kikasema gari anauzika.
Kweli.
Kwa hiyo winga Baba Levo.
Kweli. Kweli.
Na kule kama winga. Kuna kamari ile haina watu.
Kweli. Wewe ndo umenifungua.
Umeelewa?
Wewe umenifungua.
Kamari haina watu, wakamchukua yule jamii na kichogo chake.
Ndio.
Fanya kama umeshinda, kushinda mchezo. Sasa ushinda, yaani kwenye kushinda watu wote maana walikuwa wanakuangalia wewe, wametokea wapi wale watu. Nyuma yako wanakufurahia. Acha ushamba Baba Levo, una akili wewe. Una knowledge, make sense, you need why. Huge problem. Get out.
Get out. Kamaliza na slang hapo bwana Dotto Magari. Tunafahamu miongoni mwa burudani kubwa kwa Dotto, hata akisema asizungumze Kiswahili ni lugha yake ya Kiingereza, namna ambavyo anaizungumza. Basically tunafahamu ni lugha ambayo si ya pili kwa Dotto. Ni ya tatu yawezekana huko. Huyu ni Mzaramo, lugha ya kwanza huko Kiswahili ikafuata, Kiingereza kinafuata. Kuna mambo mawili matatu ambayo nimeyaona na nimeyatambua kwenye hizi kauli za Dotto. Moja ni wazi kabisa kwamba yeye haamini kama B Levo Bar fundi majumba alishinda hizo pesa, isipokuwa anasisitiza kwamba kulikuwa na kamari ambayo imechezwa, lakini si kwamba ameshinda.
Isipokuwa ni aina ya tangazo ambalo Wahindi waliona biashara iendi hapa. Sasa kichwa maji nani ambaye inaweza tukamtumia vizuri kabisa hapa ni Baba Levo. Wakamchukua Baba Levo ili aonyeshe dhahiri kabisa, aonyeshe wazi kabisa kwamba yeye ameshinda, lakini ikawa promo mojawapo ya hiyo kasino lao. Si hivyo tu, jambo lingine kubwa ambalo amelizungumzia hapa Dotto Magari ni kwamba yeye ni winga kama ambavyo yeye mwenyewe akikaa mahali magari yanauzika. So ni dhahiri kabisa kwamba Dotto Magari anaamini kwamba yeye kweli hana mtaji wala hana soko ambao anaweza kusema mtu amuuzie magari, magari ni ya kwake. No, ni Issa Tambu tunafahamu mwenye ofisi hiyo. Vivyo hivyo Baba Levo hatakiwi kutudanganya kwamba ameshinda zile pesa, isipokuwa atuambie tu wapenda kamari wenzie wakacheze sehemu fulani, na ndicho alichokizungumza. Lakini kingine amesema ni nani anayetaka kamari, kwa sababu kamari ni kama mirungi tu, ina maana ni kama kirevi, mtu ukienda tayari unakuwa addicted, na ndio kitu ambacho amekisisitiza bwana Dotto Magari kwamba tunafahamu miongoni mwa vitu ambavyo ni haramu ama miongoni mwa vitu ambavyo si halali vya moja kwa moja katika imani nyingi sana ni kucheza kamari, si kujihusisha na michezo hiyo, lakini matendo ambayo huwa yanafanyika mara nyingi kwenye kamari na uzurumaji unaofanyika humo ndani ni kitu ambacho si rafiki sana. Nikirejea nyuma, kumekuwa na vita ya kurushana maneno kati ya B Levo Bafundi Majumba, lakini pia Mwijaku na pamoja na Dotto Magari mwenyewe, huku wao wakisema influencer wamemfundisha kazi, wamempa njia, wamemwelekeza namna gani ya kutoka. Saizi ni kama anatukana wakongwe, ni kama anapita katika njia ambazo wao walitakiwa kuzipita, which wao wanaamini si sahihi kwa upande wao na hawatendewi haki na bwana Dotto Magari. Lakini Dotto yeye anaamini kwamba ana usemi wake, anasema mtu siye nyau, usimkatie tamaa mtu uliyemdharau leo katusua. Ndo kitu ambacho huwa anakizungumza mara nyingi zaidi Dotto Magari, huku akiamini kwamba hawa watu kwa namna moja ama nyingine wangeweza kumsaidia, lakini hawakuwa na nafasi hiyo. Saizi watulie tu, ni wakati wao. Labda na moja kati ya watu ambao hapa kwa ujumla ni watu ambao tupo nao kwenye game na wanafahamu vipi. Wewe binafsi huu ujumbe wa Dotto Magari unauchukuliaje yani kwa mfano?
Kawaida naweza nikauchukulia positively kwa sababu tumezoea kuona Dotto Magari imekuwa ni moja kati ya watu ambao kila kukicha wanakuja na misemo tofauti, lakini nimpongeze Dotto Magari, imekuwa ni moja kati ya ma-influencer ambao wapo wazi kuhusiana na vipato ambavyo wanavipata kila kukicha. Hakuwa mtu wa kufeki kusema kwamba mimi nina hiki nina hiki ili hali hana. Yeye kila siku anasema kwamba mimi nina magari mawili ama nina gari moja ama mke wangu nimemnunulia ST, na maisha ambayo Dotto Magari yeye kama yeye kila kukicha anayaanika kwenye mitandao ya kijamii. Lakini nikirejea kwa hiki ambacho amekifanya Baba Levo, so do I, kwa maana kwamba hata mimi nilistushwa. Baba Levo ameshinda kiasi hiki cha pesa, ameinvest kiasi gani? Kwa sababu ukisikia mtu anashinda milioni 200 maana yake kuna kiasi kikubwa cha pesa ambacho amekuwa amekiweka. Yeye alisema amepata milioni 200 lakini ameweka pesa zaidi ya milioni 50. Kwenye mazingira ya kawaida ukizungumzia milioni 50 ni pesa ndogo kwa yule ambaye hanazo, lakini kwa mtu kama Baba Levo milioni 50 kuchezea kamari ni bonge la pesa. Binafsi sikuamini, lakini kama ulivyosema hapo kulikuwa kuna promotion ya kampuni fulani ya betting na Baba Levo ametumika kama ni miongoni mwa watu ambao wanafanya advertisement.